Wanasema usimdharau mtu yoyote yule, kwa sababu kesho ya mtu ni siri. Maisha ni kama foreni vile, hakuna kitu chepesi katika maisha. Leo wacha nikufundishe kitu kimoja hivi. Katika maisha yako utapitia makubwa mengi ya kukukatisha tamaa, ya kukuongezea juhudi za kuweza kufanikiwa, lakini kamwe usikate tamaa. Leo wacha tumfahamu na tuifahamu historia ya Harmonize. Wengi tunamfahamu kama Konde Boy, wengine wanamuita Jeshi. Ana majina mengi sana. Mmoja kati ya wasanii waliweza kupitia matatizo mengi sana, mabonde, nusu kufa, kufufuka, wakapona, wakanusurika. Huyu ndiye Harmonize. Tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 1993 ndiyo siku ambayo Harmonize aliweza kuletwa na wazazi wake duniani. Wazazi wake walifurahi sana kumpata mtoto wa kiume, kwani kwao kuna watoto watatu tu. Harmonize aliweza kung'arisha nyota ya wazazi wake. Kwa furaha kubwa wakampa jina la Jasiri ambalo aliweza kuitwa Rajabu. Hivyo basi akaitwa Rajabu Abdulkahar Ibrahim. Mtoto huyu aliweza kulelewa katika maadili mazuri sana ya kidini. Ilikuwa ni huko Mtwara ambapo Rajabu ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu, akiwa anaongozwa na dada yake, yeye akiwa ni mtoto wa pili na mdogo wake wa mwisho akiwa ni mtoto wa kike. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya kimaskini sana katika familia yao. Maisha yalisonga kupanda na kushuka kwao ikawa ni kama jadi. Na huku Harmonize umri ukazidi kusonga. Alipoweza kufikisha umri fulani, wazazi wake wakaweza kumwanzisha shule ya msingi. Shule hiyo iliyokuwa inafahamika kama Chitohori. Akiwa shuleni aliweza kuwa ni mbabe sana, mpaka wenzake wakafikia hatua ya kumuita Saibogi. Wakaweza kumuita jina la utani Saibogi. Kwa wale wenzangu wakongwe, wale waliokuwa wanapenda movie kipindi hicho, watakuwa wanamfahamu Van Damme na Saibogi. Saibogi akaweza kuitwa jina la utani Harmonize kipindi akiwa shule. Ilikuwa ukileta za kuleta, hakika utasimulia, ni lazima kuchakaze. Lakini kipaji cha Harmonize kiliweza kuonekana tangia akiwa na umri mdogo sana. Unaambiwa akisikia redio kwa jirani ikipigwa mziki utamkuta huko. Ilikuwa ni lazima aingie ndani, hata kama huyo mwenye nyumba wala hamfahamu. Kijana huyu wa Kimakonde, mziki ulimwingia toka akiwa na umri mdogo. Kipindi hicho Makonde huyo Harmonize alikuwa anaongea kilugha kweli kweli. Mpaka leo hii ukienda katika shule aliyoweza kusoma utakuta maneno haya ambayo yameweza kuandikwa, marufuku kuongea Kimakonde. Lakini Saibogi huyo ama Harmonize hakutaka kabisa hizo mada. Kimakonde akawa anakipiga kwa kwenda mbele, ndipo akafanikiwa kuhitimu darasa la 7. Baadaye akaweza kuingia form 1 katika shule ya sekondari iliyokuwa inafahamika kama Mkundi. Akapiga kitabu hapo kuanzia form 1 mpaka form 3, na hapo ndipo ukawa mwisho wake katika masomo yake. Hakuweza kuendelea mbele. Sababu iliyoweza kupelekea hayo yote ni wazazi wake walipenda sana mtoto wao aweze kusoma elimu ya ahera na achane na elimu ya kidunia. Basi kijana akawa hana budi kuacha. Wanasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Kijana huyo kipaji chake hakuweza kukitupa pembeni. Akawa na imani kwamba siku moja atakuja kufanikiwa. Siku moja atakuja kufanikiwa na kuwa mkubwa na mtu maarufu kama Diamond Platnumz. Hatimaye mwaka 2009 ndipo akaianza safari yake kutokea huko Mtwara kuelekea Dar es Salaam. Na kipindi hicho huku akishangaa mataa na magorofa marefu sana yanayopatikana huko Dar es Salaam. Baada ya kufika akaweza kupokelewa na dada yake kipenzi ambaye yeye aliweza kuolewa Dar es Salaam. Dada yake alikuwa anaishi maeneo ya Tabata. Siku zikazidi kwenda huku kijana akiwa na imani ndoto ya kuwa msanii mkubwa itatimia, akiwa hana hata tumaini la kukata tamaa. Aliamini ipo siku atakuwa juu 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 sana. Pierre yeye anasema mawinguni. Kijana akaanza kushinda kwenye studio mbalimbali. Shemeji mtu akaanza kuweka kinyongo moyoni mwake, eti tu kwa sababu Rajabu anahangaika sana na muziki, wala hana ushirikiano katika familia yao, hajishughulishi kwa lolote lile. Yeye kazi yake ni kula na kulala tu. Wenye lugha ya Uswahili ama Waswahili wenye lugha chafu wao wanasema Mshikaji eti anajaza choo tu. Mambo haya. Haya, kijana akazidi kupambania ndoto yake, ambapo siku moja Harmonize kamwe hatakuja kusahau katika maisha yake. Siku hiyo aliweza kuchelewa kuingia ndani. Ilikuwa ni mida ya saa 6 usiku. Sababu iliyoweza kusababisha achelewe, jamaa alikuwepo studio akitafuta hapa na pale kuweza kufanikiwa. Basi akampigia simu sister yake ili aende kumfungulia mlango kama ilivyokuwa kawaida. Lakini siku hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa saibogi wetu. Ilikuwa ni mbaya sana kwa Harmonize. Badala ya kufungua sister, akaja kufungua mlango shemeji. Tunafahamu ambao tumeshawahi kuishi kwa mashemeji. Bana we, usiombe. Labda sijui mpate shemeji malaika. Mashemeji hivi kwa nini tuna mateso sisi? Mashemeji sijui tuna nini? Anyway, siku hiyo shemeji mtu alipoenda kufungua mlango, aliyatoa maneno yote ya moyoni aliyokuwa ameyaweka kwa muda mrefu sana. Siku hiyo alimwashia moto sana kijana wetu Harmonize. Mwamba akakosa la kusema, akabaki ameduaa tu. Shemeji akaongea maneno mengi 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 sana. Mwisho wa siku akamfukuza jeshi Konde Boy. Hawezi kuondoka. Usiku huo unaambiwa Konde hakuweza kupata usingizi kabisa, kwa sababu aliupenda sana muziki kutoka moyoni kwake na hakuweza kusikiliza maneno ya shemeji yake kwamba aweze kuachana na muziki. Na shemeji huyo alimpa machaguo mawili tu, aidha aachane na muziki ili wasaidiane kwenye majukumu, au achague muziki na atoke nyumbani. Sasa mshikaji akaona hapana, akachagua kuondoka maskani, ila sio kuacha muziki. Ilipofika asubuhi na mapema, akampigia simu rafiki yake aitwaye Mudi ambaye alikuwa anaishi huko Mbagala. Akamweleza yaliyomkuta. Basi mshikaji wake bila choyo akamwambia, oya Konde, njoo. Konde akafunga safari mpaka kwa Mudi. Ilipofika mwaka 2011, kijana huyo akazidi kupambania ndoto yake. Hakukata tamaa kamwe. Hakuweza kukata tamaa hata siku moja. Akiwa huko akazidi kutembelea studio mbalimbali ili kujenga urafiki na maproducer hao ambao wakiamini siku moja watamsaidia. Akawa anaagizwa na maproducer, oya dogo nenda dukani, oya dogo ukafanye kazi fulani. Akawa zake ni kufanya kazi ndogo ndogo pale studio. Mwisho wa siku akazoeleka Mudi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kuuza duka, ndiye ambaye alikuwa anampiga tafu Harmonize. Konde kapige chakula, Konde anaenda kula na mahitaji mengine mengi madogo madogo. Mudi alikuwa ndiye msaada wake kipindi hicho. Wakati mwingine marafiki hao walikuwa hawaonani hata siku mbili, kwa sababu Konde alikuwa analala huko huko studio. Mudi akamwambia Harmonize, bro, kama umeamua kufanya muziki basi fanya, lakini itakuwa vigumu sana kama utafanya muziki alafu hauna hela. Fanya kazi upate hela ili kusaidie katika harakati zako za kimuziki. Mudi bila choyo akamtafutia kazi Harmonize, kazi ya kuuza mitumba huko Tandika. Huko Konde akawa anapata riziki zake za kila siku na pesa inayomsaidia katika harakati zake za kupambania ndoto yake. Siku zikaenda kiasi chake bana, ndipo Mudi aliweza kupata matatizo, akarudi nyumbani kwao huko Lindi. Akamwambia Harmonize, Rajabu, mimi nasafiri na nadhani nimekueleza hali iliyopo Dar es Salaam, na nikisema nikuachie chumba wewe hauwezi kukilipia. Hata hivyo kodi inaelekea kuisha. Basi chumba hicho akaweza kukikabidhi kwa mwenye nyumba. Msaada wa Konde ukaondoka. Asarare. Konde atalala wapi? Konde atakula nini? Konde Boy akawaza mengi sana pasipo kupata majibu. Akajiuliza mengi sana, lakini atafanyaje wakati mafanikio hayaji kirahisi hata siku moja? Kijana huyo akakosa makazi, ikambidi alale stendi. Sauti za mbu kwake ikawa kama vinanda hivi, baridi ikawa inampiga pasipokuwa na huruma, huku akiacha makao yake kwa shemeji yake, makao mazuri sana yenye maneno, yenye masimango, yenye manyanyaso. Hakutaka kurudi nyuma eti kwa sababu maisha ya mtaani yamemchosha. Akazidi kupambana. Mshikaji akapunguza bidii ya kwenda studio. Alifanya hivyo ili apate pesa za kuweza kujikimu Yeye na aweze kupata makazi ambayo yatamsaidia katika maisha yake. Kipindi hicho alikuwa yupo huko Tandika, akapata dili la kuwasimamia wauza mitumba. Watu wenzangu na mimi ambao mmeshawahi kuuza mitumba mtakuwa mnaelewa. Yaani kuna wale watu ambao hawana mitaji, hivyo wanachukua nguo kwa mari kauli. Katika kitengo hicho akaweza kupata pesa angalau akaweza kuzitunza, na kipindi hicho alikuwa akilala stendi ya Sudani ambayo kwa sasa imehamishiwa huko Temeke Mwisho. Mungu akaweza kumjalia Konde akapata pesa inayotosha kupanga nyumba. Basi kijana huyo akaenda kupanga chumba maeneo ya Kiwalani, chumba ambacho hakina umeme, kinatumia mshumaa tu au taa za mabetri. Akaweza kununua na kagodoro kake ili apate usingizi murwa kabisa. Baada ya kupata sehemu ya kulala, kijana huyo akajiwekea muda wa kwenda kazini na muda wa kwenda studio. Yaani leo anaenda kazini, kesho studio. Bosi wake akaweza kuona huyu dogo kashalizoea jiji, dogo anazingua. Kwa nini kibarua kisiote nyasi? Kibarua kikaweza kuota nyasi. Lakini wakati kijana huyo anazidi kwenda studio, ndipo akakutana na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Uncle G. Uncle G akamwambia, dogo vipi? Da, I say unajua sana kuimba. Konde akamshukuru sana kwa kusema asante kaka. Basi wakabadilishana nambari za simu, wakawa wanawasiliana. Baada ya kibarua kuota nyasi, hali ikawa mbaya zaidi. Mambo yakawa magumu sana kwa Harmonize. Saidi akamwambia Harmonize, mzee, kama hauna harakati ya kufanya, mi ninauza chai huko Kariakoo. Kama vipi tupige kazi, na kama hauna mtaji, mi nitakukopesha 40,000 ununue bilika, sukari na kila kitu kinachohitajika. Konde akasema amna noma. Basi vijana hao wakapiga kazi bana, wakawa wanaamka saa 8 usiku wanapika maandazi na chai. Baada ya hapo wanaenda huko Kariakoo kuuza. Siku zikasonga mbele kiasi chake. Uncle G akamuita akamuuliza, dogo, kwani unafanya kazi gani? Jeshi akamweleza biashara anayoifanya. Uncle G akamwambia, mdogo wangu, mimi nitakutafutia kazi ya kufanya, kwa sababu kufanya muziki alafu hauna pesa hauwezi kufika mbali. Mwisho wa siku utakuja kuiba kwa sababu unatamani vitu vikubwa ambavyo hauwezi kuvimiliki, au unaweza kuiba ili upate pesa ya kurekodia. Kweli Uncle G akaweza kutimiza ahadi yake, akamtafutia kazi Saibogi wetu kwenye kiwanda cha Wachina kinachodili na handbags, hizi pochi za kina dada. Basi kijana wetu akaweza kuwa mtu wa store kwa mara nyingine. Kamwe Mungu hamtupi yule anayejituma na kutafuta. Harmonize akapiga kazi hiyo kama miezi kadhaa hivi. Wachina wakasema tunahitaji mtu mwingine. Harmonize akaona hapana, kwa nini nisimsaidie Saidi? Akamuita Saidi aliyemsaidia mtaji wa chai. Waswahili wanasema tenda wema, we nenda zako, wala usingoje malipo. Sawa, wakapiga kazi pamoja, na katika kazi hiyo kulikuwa na mshahara mnono kiasi chake. Kwa mwezi mshahara ilikuwa ni 170,000, pesa iliyomtosha kabisa Konde Boy, kwa sababu kodi ya chumba kwa miezi 6 ilikuwa ni 95, na kingine kila siku alikuwa anapata posho. Hivyo kiufupi kodi ilikuwa haimsumbui kabisa. Akaweza kununua kitanda, akanunua kijiredio kidogo cha kufanyia mazoezi. Kula nako kulikuwa ni uhakika tofauti na mwanzoni. Wanasema kipenda roho hula nyama mbichi bana. Kijana akiona kibunda kimejaa anaachana na kazi, anaweza kurejea tena katika muziki ambao kila akijaribu unamfelisha. Haijalishi umefeli mara ngapi, pambana. Mshikaji wake Saidi akamwambia, da Rajabu, unaacha tena kazi, unaofuata muziki, utakuja kujuta baadaye. Jeshi akamwambia, sikiza mwana, mi mziki umenipotezea sana muda wangu. Laiti kama ningefanya mambo mengine huenda ningefanikiwa. Ko usijari kuhusu mimi, we fanya kazi tu. Konde Boy akazidi kushinda studio mbalimbali. Mwisho wa siku hela zikapukutika. Ikabidi ampigie simu Saidi, oi mshikaji wangu, nitumie hata 20,000 tu. Jamaa alikuwa kiukweli ana noma, kwa sababu naye alisaidiwa kuipata kazi hiyo, akamsaidia mshikaji wake.
Wanasema kutenda ni kama kuweka hazina hivi yenye thamani ndani ya moyo, ili mtu uliyeweza kumtendea mema kesho akukumbuke. Baada ya mambo kudunda, Tembo akakosa mpaka nauli ya kwenda huko studio, na hivyo ikambidi awe anapiga debe, anajaza daladala, ndipo anasafiri kama kondakta. Na hapo anaenda mpaka Manzese kwenye studio ya Mazuu. Katika studio hiyo akarekodi wimbo unaoitwa Kidonda Changu. Mazuu akamwambia Harmonize, dogo, hili ni bonge la hiti. Ningekuwa na pesa, huu wimbo ningeusimamia mwenyewe, ningegharamia kila kitu. Kwa hiyo mi naomba usiuachie huu wimbo kabla haujapata management. Mi nitahangaika mpaka umpate mtu wa kusimamia. Usivujishe kwenye mitandao ya kijamii na uache mpaka upate management. Harmonize akasema sawa kaka. Siku moja wakati yupo studio alikuwa na mawazo kweli kweli. Akaona ngoja aondoke studio aende huko Coco Beach akapoteze mawazo. Watoto wa Dar es Salaam wanaamini sana beach. Beach ni kweli, ukienda huko kama una stress mawazo yako yanakata kabisa. Akamsanua mshikaji wake, wakafika huko wakawa wanapiga story tu. Muda si muda, Mazuu akampigia simu. Konde uko wapi? Konde akasema nipo huku Coco Beach. Mazuu akamwambia njoo studio, Q Chillah ana shida na wewe. Q Chillah huyu huyu Q Chief. Harmonize akabaki kinywa wazi. Q Chillah ana shida gani na mimi? Akaambiwa chukua pikipiki, Q Chillah atakulipia. Jamaa akachukua pikipiki, wakiwa njiani Konde akajiongeza akamwambia bodaboda, hapa mpaka Mabibo 5,000. Sasa ukifika pale unatakiwa umwambie 8,000. Nipe 3,000 yangu kabisa niikunjie mfukoni. Unaambiwa mjini shule bana, inahitaji akili pekee ili uweze kufika na kufanikiwa. Sasa walivyofika studio, Harmonize akaweza kupewa chake, boda huyo akatereza. Alipoweza kufika studio, Q Chillah akaweza kumwambia, mdogo wangu, mimi nipo kwenye muziki muda mrefu sana. Kuna vitu vilinipoteza hapa katikati, ni vya kibinadamu tu. Kwa hiyo sasa hivi nataka nirejee tena katika game. Nataka nitoke mdogo wangu. Kuna management nimepata ambayo iko tayari kushuti video, ipo tayari kunimanage. Sasa kisanga kipo kwenye wimbo wa kuweza kunitoa. Ndio kitu ambacho kinanipa stress sana. Lakini nimesikia wimbo wako kiufupi sana. Kiukweli nimeupenda. Kwa hiyo nataka hii ngoma niimbe kama ulivyoweza kuimba wewe. Nitakachokifanya ni kuyavua maneno machache tu kisha nitembee nayo mimi. Konde akasema, da bro, mi pia nautegemea wimbo huu. Nahangaika sana, sijui lini nitatoka, sijui lini wimbo huu utatoka. Huu wimbo ni kama roho yangu vile, ni wimbo ambao nautegemea sana. Q Chillah akamwelekeza akasema, mimi nikisha urekodi na kushuti video nitajaribu kuongea na management yangu ya QS ili isaidie na wewe iweze kukusaini uwe msanii wa QS. Konde kusikia hivyo ikawa kama inamjia mjia hivi. Akamuuliza Q Chief, kwani wewe huu wimbo umeupendea nini? Q Chillah akasema, yani mimi nimependa vyote kuanzia maneno mpaka beat, kwa sababu hili beat lina radha ya miziki ya kisasa, miziki inayopendwa sana kwa sasa. Harmonize akaweza kumwambia, sikiliza bro, tufanye hivi, tuvue maneno niliyoimba tuandike kitu kipya. Nadhani wewe pia utakuwa na maneno mengine ya kuweza kuongezea ili kitu kiwe kizuri zaidi. Q Chillah akaweza kukubali, ndipo kwa ushirikiano wakaandika wimbo mkali sana. Q Chillah ama Q Chief akatuletea wimbo unaoitwa For You. Sasa swali la kujiuliza ambalo hata wewe unajiuliza, Harmonize aliweza kukutana vipi na Diamond? Diamond Platnumz, Simba. Na hivi ndivyo ambavyo watu hawa wawili walivyoweza kukutana. Kuna kipindi kulikuwepo na tamasha la Serengeti Festival, lilikuwa linafanyika huko Mtwara, na kwa wakati huo Konde alikuwa anasambaza mziki wake mikoani. Akamtumia wimbo wa Kidonda Changu mmoja kati ya ma DJ ambao walikuwa wanafanya vizuri sana huko Mtwara. Akasema wimbo wako unafanya vizuri sana tena sana sana huku Mtwara, na kwa sababu kuna tamasha la Serengeti Festival tutakuombea uweze kuperform.
Hebu subiri kwanza, habari za Serengeti Festival na Diamond zinaingilianaje? Iko hivi, baada ya DJ huyu kuweza kumshawishi Harmonize aweze kurudi Mtwara, kweli Konde akajichanga changa apate vijinauli ili aweze kwenda huko Mtwara. Na kwa matokeo mabaya ni kwamba redio iliyomwambia aweze kwenda huko Mtwara sio redio iliyoweza kuandaa tamasha hilo. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuzungumza na wenye tamasha. Na siku hiyo timu ya Mtwara iliweza kufungwa. Kwa hiyo waandaaji wa Serengeti Festival walipata tabu kweli kweli. Harmonize akabaki mataa, akaamua kwenda kupumzika kwenye hoteli aliyoweza kufikia. Mida ya saa 6 usiku akasikia sauti ya Fid Q akiperform. Akaona ngoja aende akashangae shangae huko, kwa sababu hotelini alipoweza kufikia na sehemu hiyo kulikuwa ni jirani sana, ambapo tamasha hilo lilikuwa likiendelea. Anavyotoka akaweza kuzuiwa na wahuni, wakampiga kabari wakamuibia. Bahati nzuri hawakuweza kumuumiza. Wakachukua vitu alivyovihitaji hao wakatokomea. Wakachukua viatu, wakachukua simu pamoja na pesa alizokuwa nazo. Siku hiyo ikawa mbaya sana kwake. Akaweza kupoteza pesa, akapoteza simu, akapoteza hata viatu. Kuja Mtwara ni kama alipoteza muda tu na matatizo juu yalimwandama. Wanasema poteza nauli upate plan B. Kama utatembea kwa miguu au utauza kitu ulicho nacho ili uweze kupata nauli ya kurejea kule ambako ndiko nyumbani kwako. Konde Boy akaweza kuuza jinsi zake nzuri sana na alizozipenda ili mradi tu aweze kupata nauli na alipie chumba pale hotelini. Baada ya kulipia chumba hotelini, ndipo akaweza kubakiwa na nauli isiyokidhi kupanda basi, ila pesa hiyo iliweza kukidhi kupanda gari lenye kuku ndani yake. Kelele nyingi za kuku na harufu mbaya kweli kweli ndizo zingeweza kumzonga na kumsaidia aweze kurudi huku Dar es Salaam. Aliyemwambia aje Mtwara akamchomesha mwenzake, nauli akapigwa, simu akapigwa, viatu akapigwa, lakini mwisho wa siku akampa pole pole nyingi sana kwa kitendo ambacho kiliweza kumtokea. Kitendo hicho DJ huyo akajihisi ni mkosaji sana, ndipo akampa namba ya Dangote Simba Diamond Platnumz. Je, Konde ataendaje kwa Diamond Platnumz? Si unajua wasanii wetu wanavimba, lakini nikujuze kitu kimoja. Diamond mpaka anafanikiwa, mshikaji wangu, Diamond havimbi. Diamond ni mtu poa sana. Diamond ni mtu pisi sana. Hata ukimtumia message anakujibu. Sijui nikupe namba yake. Wangapi mpo tayari mnataka namba ya Diamond Platnumz? Anyway, Harmonize akaipuuza namba hiyo, akadhani huenda yule jamaa amefanya hivyo ili ampoze tu kwa mambo yaliyomtokea. Akaiweka mfukoni. Siku zikaweza kupita kiasi. Jamaa akiwa na mawazo sana, ndipo akaweza kupata simu ndogo ya button. Siku moja akiwa anafua nguo zake, akaiona ile namba ya Simba, akaona hemu acha ngoja niisevu. Akaisevu, alafu huyo akabwagana nayo. Siku zikapita, siku zikaenda zikaenda. Bana, si unajua mjini, Harmonize akapata smartphone. Wazungu wanasema smartphone ndo kila kitu bana. Huyo akafungua zake WhatsApp. Katika kuangalia watu waliojiunga na WhatsApp, alikutana na Diamond Platnumz. Akiangalia katika profile picture yake, alimuona Diamond. Kwa mara ya kwanza akasita kumtumia message, akahisi pengine ni ya uongo. Akajaribu kukaa kidogo ili aangalie kama picha itabadilishwa. Kweli bana, picha ikabadilishwa. Baada ya kubadilishwa akaonekana mnyama. Jamaa akasubiri tena, akaona picha imeweza kubadilishwa. Akawa amewekwa Zari the Boss Lady. Si unajua mapenzi yalikuwa moto moto kipindi hicho. Konde akajua ni yeye huyu. Huyu ndiye Diamond Platnumz. Katika kupita pita mtandaoni akaona show ya Diamond na Mzee Yusufu itakayofanyika pale Dar Live. Konde Boy akamtext Diamond huko WhatsApp, akajitambulisha, kisha akamtumia wimbo ambao alitaka kumpa kiuchila uliokuwa unafahamika kama Kidonda Changu. Akamwambia, kaka, naomba kwa watakaosindikiza show yako na mimi niwepo. Mondi akatoa jibu lililomshangaza sana kijana huyo.
kiasi ambacho hakuweza kuamini. Akaweza kumwambia nitakuombea kwa sababu show sio ya kwangu. Mshikaji hakuweza kuamini kwamba ameweza kuchati na msanii mkubwa Tanzania. Jamaa akawaonesha hadi marafiki zake kwamba amechati na Simba Diamond Platnumz. Jamaa akamshukuru sana Diamond. Siku zikapita kama siku tatu tu, Harmonize akamwambia kaka, pole na mizunguko, nilikuwa tu nakukumbusha. Mondi hakuwa na choyo, akamtumia namba ya Ricardo Momo. Na huyu Ricardo Momo ni ndugu yake na Diamond. Unaambiwa huyu jamaa pia ana roho nzuri sana. Ndio maana Diamond kila sehemu anamshikilia. Katika ngoma zake anamtaja sana kama ABCD tunavyozitaja tukiwa darasani. Akamwambia wasiliana na huyo Ricardo Momo. Harmonize akawasiliana na Ricardo Momo. Ricardo Momo akamhoji mambo mengi sana. Akamwambia jitahidi urekodi wimbo mzuri sana unitumie. Mambo yakaishia hapo. Ricardo Momo akaweza kutoweka hewani, yani akawa offline kwa muda. Konde akamtext tena Diamond. Mondi akamuuliza haujawasiliana na Ricardo Momo? Konde akasema nimemtumia SMS lakini bado hayupo online. Mondi akamwambia njoo kesho asubuhi Da Live kwa sababu nataka nifanye liheso, yani nifanye mazoezi kabla sija perform. Jamaa unaambiwa alifika mapema sana, ilikuwa ni mida ya saa 2 asubuhi, hata kabla Diamond hajaweza kufika. Diamond alikuja mida ya saa 6. Kwa mara ya kwanza kabisa jamaa akapiga story na mkubwa. Mondi akaweza kuwafuata masponsa wake, akawaomba kwamba kabla ya yeye hajapanda kuperform atangulie kwanza Harmonize. Mondi hakika ana roho ya kitofauti sana. Masponsa wakawa na wasiwasi mkubwa sana, wakihisi kwamba mshikaji anaweza akaharibu show. Show ya Diamond ilihofiwa sana kuweza kuharibika kwa sababu Harmonize hafahamiki wala hawajawahi kumuona sehemu yoyote ile wala kusikia nyimbo zake. Lakini Mondi akawaomba sana, mwishowe wakawa hawana budi. Baada ya kukubali, akamfuata Dogo, akamwambia Dogo, itabidi urudi nyumbani, alafu mida ya jioni njoo kwenye show. Konde kiukweli aligoma kuondoka, akasema kaka, kama nyie mnaenda nyie nendeni, mimi mtanikuta isije kafika jioni nikakosa kuingia kutokana na wingi wa watu wengi sana. Mondi akasepa siku hiyo, lakini Konde akaweza kubaki hapo mpaka show ilipoweza kuanza mida ya saa 4. Tena ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku ndipo kijana akaweza kuperform kwa mara yake ya kwanza. Akamwomba mshikaji wake amshuti ka video kipindi akiwa na perform. Watanzania wakampokea kwa kishindo kikubwa sana, kana kwamba ni msanii mkubwa ama ni msanii anayefahamika. Kumbe kijana ni kijana mchanga katika muziki, yeye ni mchanga sana. Baada ya show kuisha mida ya saa 10 akarudi ghetto, akamtumia Mondi ile video wakati akiwa na perform. Akamshukuru sana kwa sababu hakuweza kutarajia kwamba angeweza kupokelewa hivyo kama ilivyoweza kuwa. Haja ya Harmonize ikaweza kuishia pale, wala hakuweza kufikiria tena kwamba hata siku moja kwamba anaweza kusaidiwa tena na Diamond Platnumz. Baada ya kujieleza mengi sana kwa Diamond, Diamond akamwambia una management? Akamwambia bro, mimi sina management. Mondi akamuuliza umerekodi nyimbo ngapi? Hebu nitumie nyimbo ambazo umewahi kuzirekodi. Jamaa akatuma baadhi ya nyimbo. Mondi akamwambia jaribu kutunga wimbo unaozungumzia foreni. Jamaa akaandika akamtumia kwa voice note. Mondi alimpongeza sana kwa wepesi wake wa kutunga wimbo mzuri kama ule, na akausifia sana ule wimbo. Ukapita mwezi mmoja na nusu bila mawasiliano, kwa sababu Mondi kipindi hicho alikuwa anamuuguza mama yake. Alivyorudi hewani akaanza kumpima imani Harmonize. Kesho njoo sehemu fulani. Konde akienda pale mtu hayupo, anamuita njoo huku. Jamaa akifika anamwambia samahani mdogo wangu, nimetoka kidogo. Akienda pale mtu hayupo, anamuita njoo huku dogo. Jamaa akifika anasema samahani mdogo wangu, nimetoka sasa hivi, tutaonana kesho. Hivyo ilikuwa ni kama kipimo, je, dogo ana nidhamu? Uzuri ni kwamba Konde alikuwa ni mvumilivu sana, ndipo uvumilivu wake ukaweza kuzaa matunda makubwa sana. Mwisho wa siku Akaweza kusainiwa katika lebo kubwa Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, lebo ya Wasafi WCB. Akiwa huko akatoa nyimbo nyingi sana. Nyimbo ya kwanza iliyoitwa Aiyola. Kilichoweza kufuata hapo ni umaarufu pekee. Yale manyanyaso aliyoyapata kutoka kwa shemeji yake yote yakaisha. Mateso ya kulala stendi yakaisha. Vilifuata vibao vikali sana. Zaidi zaidi ndipo akaja na tuzo za heshima nyumbani. Akajulikana Tanzania na nje ya Tanzania. Wanasema mtoto akikua mwache aende akajitegemee na aanzishe familia yake huko, aishi maisha yake. Konde akaondoka Wasafi na sasa ana familia yake huko Konde Gang Music Worldwide. Niishie hapa kwa leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kesho na kesho kutwa unataka nikuletee historia ya nani? Tafadhali niangushie comment hapo, nitapita nayo. Bye bye.